Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika silsila ya darasa zetu nitasomesha dua moja hii, nenda kaifanye na wewe insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Dua hii inasema duau maradhul aini, dua ya maradhi ya kijicho au maradhi ya macho. Mtu yoyote aliyesumbuliwa na aini, aini maana yake ni kijicho, mtu ambaye kafanywa hasadi, mtu ambaye kafanywa kijicho, sawa, mambo yake yakawa hayendi, basi insha Allah kwa uwezo wa Allah nenda kafanye hivi nitakavyokuelekeza kupitia mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema taktubu hadhihi alayat almujarrabati 7 marrat. Asema utachukua karatasi kisha utaiandika aya hii mara 7 kwenye ile karatasi. Maana kama karatasi ni hii hapa moja, utaandika juu aya hili moja, aya mbili mpaka mara 7. Ukishaandika aya hii mara 7 kwenye karatasi, asema watudkhalahu fi inaun, kisha karatasi ile utaitia katika chombo chenye maji. Kwa utachukua karatasi moja, utaiandika aya hii mara 7 kwenye ile karatasi hii moja, kisha karatasi ile utaitia katika chombo cha maji. Asema watakatasilu, yale maji utakogea, watukahilu, na mengine utanawia ainaihi, kwenye uso wako na macho yako. Kwa maji yale mengine utakogea na mengine utanawia uso wako kwenye macho yako. Asema kula yaumin, kila siku, ila sab'ati ayami, mpaka kwa muda wa siku 7, siku zenye kufuatana. Asema yajidul afiyati bighairi ta'khirin biqudrati, utapata afya bila ya kuchelewa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama unasumbuliwa na tatizo la macho au umepata kijicho cha hasadi, vitu viwili hivyo. Ikiwa unasumbuliwa na tatizo la macho, macho yanauma, macho hayo yametokana na aini na hasadi, sawa. Kwa hiyo utachukua karatasi utaandika aya hii kwa zafarani mara 7 kwenye karatasi yako moja. Kisha ile karatasi utaidumbukiza katika chombo chenye maji. Kisha yale maji utakuwa unakogea na mengine utakuwa unanawia uso siku 7 mfululizo kila siku. Ukifanya hivyo utapata afya njema na ainin, macho yako yatapoa na kijicho chako kitaondoka. Aya yenyewe inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Fakashafna anka idaaka fabasaruka al-yawma hadid. Narudia tena, fakashafna anka idaaka fabasaruka al-yawma hadid. Narudia tena, fakashafna anka idaaka fabasaruka al-yawma hadid. Aya hii utaisoma, aya hii utaifanya kama hivi nilivyokuelekeza mwanzo. Fakashafna anka idaaka fabasaruka al-yawma hadid. Inshallah aya hii nenda kaiandike kwenye karatasi, kisha karatasi ile itie katika maji, kisha maji yale utakuwa unakogea, kisha baada hapo utakuwa mengine unanawia uso maji hayo. Aya yenyewe ni yapo nimeisoma, na Mwenyezi Mungu inshallah atakufanyia wepesi, utapona maradhi yako ya macho na utapona maradhi yako ya kijicho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.